Baada ya siku kadhaa kupita na mambo mengi kuibuka, drama za hapa na pale, kila mtu kuzungumza chake, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, na kukaa kuna mambo mengi ambayo yaliibuka baada ya msanii kutokea hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, akionekana akipiga busu mdada kutokea Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Fantana. Alafu kukaa kuna scene fulani ambayo Diamond alisikika akiwa anamzungumzia mzazi mwenzie ambaye ni Zari the Boss Lady. Sasa siku ya leo Zari amekuja kuclear haya maneno ambayo watu wengi walikuwa wakizungumza, lakini pia kile kitu ambacho alikizungumza Diamond. Zari pia alizungumza vitu vingi kuhusiana na Diamond pamoja na Fantana, na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ni kwamba watu wengi walikuwa hawamfahamu Fantana, na akasema kwamba swala la yeye kutengeneza mwili wake aliutengeneza before Fantana hajazungumza kitu chochote wala watu hawajamfahamu.
Kwanza kabisa hawezi kusema mimi nimefanya mwili wangu kuonekana na yeye. Nani mwenye alikuwa amemjua mpaka sasa hivi? Wewe ulikuwa unamjua Fantana? Wewe ulikuwa unamjua Fantana kweli? Nyinyi wote mmejua Fantana saa hizi now. Sasa how do I know her? Nimeenda kujitengeneza because of her. Na siku nyingi wanawake hawapendagi kuongelea hivi vitu, lakini hivi vitu sasa hivi nishasema mara moja na nasema tena mara ya pili. Mtu kwenda kujitengeneza mwili ni kupata self confidence, inaitwa enhancement. Nikifanya hivi nitasikia vizuri, if I do this I look better. So wanawake wasiogope saizi kusema oh, nimejitengeneza kama hivi. So mimi nimejitengeneza baada ya kumjua huyu dem.
Lakini inasemekana kwamba wewe mpaka kuzungumza vitu kama hivyo ama kutoa sheets kama zile, inawezekana pia ulikuwa na wivu kwa Diamond baada ya ile video kutembea.
I was not jealous of that girl. Mimi tatizo langu ni baba watoto wangu kukaa na mwanamke kuanza kunisema mimi, because mimi namheshimu Diamond. If you guys know, I respect him so much. He's the father of my kids. We're always going to have this relationship. Lakini mtu ukikaa na mtu alafu uanze kunisema mimi, umpe ule mtu inaitwa nini, confidence ya kunitukana hivyo, I think hapo he crossed the line. Mimi siwezi kukaa na mume wangu sasa hivi nikaanza kumwongelea Diamond, never, because my business is with him hivyo hivyo. Sasa yani Diamond angetoka na huyu dem bila kunisema mimi, unajua inawezekana. Sasa mimi hapo najiuliza kwa nini unanisema vitu kama hivyo?
Okay, lakini kulikuwa kuna mambo mengi ama maneno mengi ambayo yalikuwa akitembea mitandaoni na baadhi ya watu wakawa wanazungumza huku wakitoa ushahidi wao tofauti tofauti kwamba umekuwa ukisikika ama ukionekana kubeba wanaume za watu. Hii imekaaje?
Yeah. Watu yani mimi hapa hata watu wengine wanaweza kusema oh, Zari alikuwaga mke wangu ama vitu kama hivyo. Ule dada wametoka naye ni ukweli, sitaki kuzungumzia sana, lakini ametoka naye at some point, wakawa wamefanya karatasi. Kuna siku walikuwa wanataka waende America, wakafanya zile karatasi. Unajua saa zingine visa inakuwa rahisi kusema nimeolewa, lakini haikukua mpaka wazazi wake mwenyewe. Huyu ametoka akafanya interview Uganda akasema no, mimi I was not married to you, tumefanya hivyo because of ABCD. Na mwanamke mwenyewe that time alikuwa mimba sijui ya sita karibu anazaa, anasema ule mume wangu mimba ya mtu mwingine ashazaa watoto 6. So yeah, wengine wanapendaga tu, ukisikia kitu unasema I'm gonna ride on that fame. I think she was doing that.
Okay, to my side no comment, lakini umekuwa ukionekana kwenye sehemu tofauti tofauti ama ukionekana kwenye business tofauti tofauti na ukionekana kuwa ambassador wa branding tofauti tofauti. So hii tunaweza tukasema kwamba kama ambavyo umekuwa ukijiita Zari the Boss Lady, inawezekana pia ukawa boss hivyo hivyo. So mpaka kujiita boss it means uko na kiasi cha fedha ama uko na kibunda cha kutosha ambacho kinaweza kikapeleka maisha yako na kukidhi mahitaji yako yote. Wakati mumeo anahitaji kufunga ndoa na wewe, pengine labda ni mahali kiasi gani ambayo yeye aliitoa kwako ili kukupata?
Mimi, I think right now ukiangalia mimi, I've had everything I've ever wanted in this world. Mungu amenibariki, I have a beautiful life, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. So for me, mume wangu bila hata kumtesa, nilimwomba tu Kurani. Wallahi, nilimwomba Kurani because I'm trying to up my faith game. Unajua, yani mimi ni Muislamu lakini saa zingine yani inakuwaga sijui hivi. So Kurani, and I was like, wow, yeye mwenyewe ameshangaa, ananiambia Kurani, I'm like, yes. So he bought me one.
So what's your comment? Drop hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele.